Mheshimiwa viongozi meza kuu, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la vijana, Mheshimiwa katibu, kifaa kimezingatiwa. Kwa jina ninaitwa Bernard Mwakyembe, kwa wale ambao wamenifahamu, lakini nitawaeleza kidogo tu. Mimi naitwa Mwakyembe, nimekuwa diwani wa kata ya Mtoni kipindi cha miaka 5, lakini nimekuwa mgombea wa bunge wa jimbo la Temeke mwaka 2020, kura hazikutosha, lakini bado chama kikaniamini kikanipa kuwa campaign manager wa mbunge wa jimbo la Temeke. Tulifanya kazi nzuri kwa kushirikiana na nyinyi ambao mlikuwepo, hatimaye tukapata kura nyingi sana za mbunge, na mbunge wetu nafikiri aliongoza kura za wabunge wanawake Tanzania nzima. Lakini kura za Mheshimiwa Rais pia tuliongoza Temeke na Mbagala Tanzania nzima. Kwa ndugu zangu, nimesimama tu kujitambulisha kidogo. Juzi tena nimegombea mwenyekiti, si mliniona jamani? Maana yake vijana tunaweza, au sio? Vijana tu tunaweza. Kwa hata wewe ambao umeingia sasa hivi kwenye chama, usikate tamaa. Wakati mnajitambulisha kwa naongea na mwenyekiti hapa, nasema hapa tuna kazi ya kunoana, au sio? Kwa sababu tunataka wewe na wewe siku moja uwe kama sisi. Siku moja tukukute wewe juu zaidi kuliko hata sisi, si ndio? Tukikaa tunajivunia, tunasema haya ni matunda ya Kilakala. Kwani wao wameweza, sisi tunashindwaje jamani? Si haiwezekani, sio? Kwa mimi nafikiri tunaweza, tunachotakiwa ni kuwa jasiri. Jasiri, simamia mambo yako vizuri, weka chama mbele ya kwako nyuma. Tutafika. Mimi wakati kiongozi wananipigia nilikuwa natoka Dodoma nafikiri. Wale wa Dodoma viongozi wanasema bana tunakuomba, nikamwambia anyway nakuja kwa sababu hii ni kazi ya nini? Ya chama. Lakini kwa mtu mwingine asema sasa niende kufanya nini tena? Nimegombea mwenyekiti nimekosa. Uchaguzi umeisha. Amepatikana mwenyekiti mama yetu, Mama Zainab Gaya ni mama yetu, tunampenda, sio? Tunachotakiwa sisi kwa pamoja tumuunge mkono mama yetu ili kufanya kazi, sio? Lakini sisi tukilegea kwamba tusema tuko tunataka Mwakyembe tumefanya nini? Kumbukeni tunakokwenda 25 ni kugumu kuliko tunavyofikiria. Miaka 5 iliyopita kulikuwa kuna soft campaign hapa. Umeelewa? Huko tunakokwenda mama amefungua sasa kwamba demokrasia kila mtu afanye kampeni. Kwa sisi kama vijana tuna kazi kubwa ya kuwatrain nyinyi vijana. Yaani usisubiri jukwani mpaka aje azungumze Mwakyembe wakati wewe upo. Kwa hiyo jukumu letu sisi kuhakikisha vijana ndio nguzo ya chama. Huwezi kusema wazazi ndio nguzo ya chama, wale tayari washaitwa wazazi, sio? Sisi ndio tunafunga maturubai, sisi ndio tunaenda kwenye vilinge vilinge na kila kitu, si ndio jamani? Kwa sisi ndio vijana ambao tunategemewa kwenye hiki chama. Tunachotakiwa ni kuunganisha nguvu zetu na tuwe wamoja. CCM oye! Sasa nisianze kuzungumza, nilipewa tu nafasi ya kujitambulisha. Hizi unajua sio wanasiasa bwana. Mwanasiasa ukimpa kidogo anamaliza hapo hapo. CCM oye! Mwenyekiti, nikushukuru sana. Mimi nimekaribia, niko tayari kuwasikiliza, lakini mwishoni tutafundana na tutaelekezana jinsi gani ya kuenda 2025 ili kata yetu ya Kilakala na mitaa yetu yote ibaki salama. Sawa sawa? Yaani nafasi ya udiwani, wenye viti, wajumbe wabaki salama. Kwa sababu huko tunakokwenda ni chaguzi za wazi. 2019 tulishinda Tanzania nzima. Ulikuwa ukiweka fomu ya Chadema, sio kafu nani, tunawala vichwa, tunafanya nini? Lakini ukiweka simu unaenda. 2025 utapimwa kutokana na uwezo wako. Unaweza kupambana, una nia kuwatetea wana Kilakala, una nia kuwatetea wana Kiembe Samaki, una nia kuwatetea wana Igunga nini Kigunga, yani lazima upimwe hapo, sawa? Sasa tunapimwaje? Ni lazima sisi kama vijana tuingie kufanya kazi. Yaani sasa hivi tuanze kuonesha cheche.
Tunazioneshaje? Tutaelekezana baadaye hapa tunafanyaje. Yaani tunaweza kuifanya Kilakala ikawa ni best kuliko kata zingine zote, ili mradi tuwe tumeamua wote kwa pamoja kwamba sasa tunaenda mbele. CCM oye! Basi nikushukuru sana mwenyekiti, naomba nikae sasa ili muendelee. Asante.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi.